Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya Tech TZ. Na leo bwana, naenda kuonyesha namna gani unaweza kupata mkopo kwenye mtandao hadi shilingi milioni 1. So kitu cha kwanza ningependa kuomba radhi sana kwa sababu sikuwa na upload video za YouTube, na hiyo ina sababu kutokana na YouTube walikuwa wamenipa strike nyingi sana, so ikabidi niweze kutulia kwanza kabla ya kuendelea kupost video. So yeah, samahani sana na tumerudi tena na tunaendelea kuupload. So hii njia ni kwa leo nitakuonesha kwenye mtandao wa Airtel. Nitakuonesha kwenye mtandao wa Airtel ambayo sasa kwenye Airtel nitakuonyesha namna kupata mkopo. Mkopo unaitwa mkopo wa Timiza. Unaona bwana, mkopo unaitwa mkopo wa Timiza. Ni mkopo ambao ni mzuri na sio kama ile mikopo mingine unaochukua kwenye app wanakuwa strict. Hii yani kwenye huu mkopo unakopa, unapewa muda wa mwezi, na katika huo muda wa mwezi riba ni 15% kama sijakosea. So ngoja niwaoneshe namna ya kupata. So utabonyeza menu ya Airtel Money na mitandao mingine nitaonyesha siku nyingine. Leo tumeanza na Airtel na mitandao mingine siku nyingine. Mitandao mingine wanayotoa ni Voda, Tigo na hii pia Airtel. So utabonyeza menu ya Airtel Money, then so ukibonyeza menu ya Airtel Money itakuletea namna hii. Utaenda kwenye namba 4. Then tena kwenye utaona kuna huduma ya Timiza, kuna Kamilisha na Airtel Vikoba. Hii Timiza na Kamilisha hizo ndio huduma za mkopo. Hii Kamilisha ni kama hauna hela kwenye akaunti yako ya Airtel Money, then unataka kuongezewa hela zaidi. Hii ni kama vile unavyosema songesha, zinafanana. So utaenda huduma ya Timiza, then utaenda Timiza mkopo, then itakuletea namna hii. Utakuwa weka namba yako ya siri ya Airtel Money ambayo nitaiweka. So ukibonyeza, ukiingiza namba zako za siri itakuletea namna hii. So itakuletea omba mkopo, rejesha, angalia salio. So wewe kama unajiunga mara kwanza utaenda kwenye huduma ya kujiunga, then utajiunga. Ukishajiunga sasa, ukibonyeza menu tena ndio itakuletea namna hii. Kwa hiyo kama hujajiunga itabidi ubonyeze, kama utapata step zote utaenda kwenye huduma ya Timiza, then baada ya hapo utajiunga. Naam. So ukishajiunga itakuletea menu kama hii. So ukienda sehemu ya kuomba mkopo, mimi nilishaomba mkopo. Kwa hiyo utabonyeza moja kwenye kuomba mkopo. So unaona inaniambia bado kuna mkopo wa shilingi jaribu kufocus. So bado una mkopo wa shilingi 197,000. Rejesha kwanza mkopo huu kabla ya kuomba mkopo mwingine. So hii unaweza kukopa mpaka milioni 1. Mimi nimeshakopa, nilikopa 260,000, na nimesharudisha mpaka sasa hivi hiyo hela, na mkopo ambao nadaiwa ni 197,903. So huu mkopo ni mkopo ambao ni mzuri sana kiukweli. Ni mkopo ambao ni mzuri, ni mkopo ambao ni mzuri sana na ningependa tu kuwashauri watu waweze kutumia hii mikopo ya mtandaoni. Mtandaoni ni sehemu ambako unaweza ukapata hela nyingi, maisha yako yakawa stable na vitu vingine kama hivyo. So naam, so jitahidi sana, jitahidi sana ukiwa kwenye mikopo kama hii, ukikopa jitahidi sana uwe ni mtu ambaye unalipa, na mikopo itakusaidia sana, itakusaidia sana. So like, subscribe. Sitaji video iwe ndefu sana. Like, subscribe, comment down below, na nitaweka namba yangu mpya, maana Telegram account yangu ilikuwa hacked. So nina account mpya Telegram, lakini nitaweka namba ya WhatsApp hapo chini. So kama una shida yoyote, na pia bado SME zipo, kama unahitaji ku upgrade line yako iende kwenye SME, tafadhali kuwa na TIN number, gharama ni 10,000 na Yeah, tunafanya mambo kwa uhakika zaidi. So yeah, asante sana na tukutane kwenye video nyingine.